Msizani ya kuwa nalikuja kuitagua torati au manabii, la, sikuja kutagua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yoti moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu inatuambia
The word of God tells us
Mungu akukuya kwa jua kutoa torati,
that God did not come to abolish the law.
wala Mungu akasema
But God said,
sikukuya kwa ile amri ndogo,
with the few commandments, I did not come to abolish them.
sikukuya kuzitoa, lakini mwenye ataharibisha kwa ile amri ndogo
But the one who's going to go against those few commandments
ataona ufalme wa mbinguni.
will not see the kingdom of heaven.
Ukushuka huku chini
If you continue,
njo banatuambia hautaona ufalme wa mbinguni.
it says that you will not see the kingdom of heaven.
Musizani alikuwa toa torati,
Don't think that he came to abolish the law.
no,
No.
wala manabii,
Or prophets.
no,
Hapana.
alikuya kukazia.
He came to confirm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko nataka niingie mneno vizuri,
Before I get into the word,
nitawaonesha na mifano.
and I'll give you examples.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa timiza hii torati.
Jesus came to fulfill the law.
Kwa kuwa alikuwa timiza torati,
Because he came to fulfill the law,
kwa jua wanadamu wengi
because a lot of humans
hawakukuwa wanamsikia.
were not listening to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na sisi pia
Us as well
hatukukuwa tunamsikia.
were not listening to him.
Neno langu ya leo ni kusema nini?
The word for today says
Tuko na kundi tatu.
we have three groups.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi tatu.
We have three groups.
Wanitilie kichwa cha neno pale.
Can we have the heading of today? Please display the heading, the theme for today.
Kufua mavazi yako.
To wash your clothes.
Kufua mavazi.
To wash your clothes.
Sio mavazi niko nasema hii mavazi unavaa.
It's not these clothes that we have on.
Au kumtumia kichwa cha neno. Ona msikione hapa. Hawakumtumia nana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufua mavazi.
To wash your clothes.
Tutaenda mbio mbio.
We'll go quickly.
Torati nilikuwa nataka nianzie eko.
The commandment that I wanted to start on.
Lakini hivi nataka niingie muneno sasa.
Now let's get into the word.
Tutaenda kusoma.
We're going to read.
Tunaenda ona hiyo kundi tatu.
We're going to see those three groups.
Tunaenda kusoma Ufunuo wa Yohana
We're going to read the book of Revelations
22 14 15.
22, 14 to 15.
Wataanza hii 14 kwanza.
Heri wale
We'll start with 14.
wanaofua nguo zao
Heri wale
Amri kuendea mti wa uzima
Wako na amri ya kuendea mti ya uzima
na kuingia katika mji kwa mlango yake.
na kuingia katika mji kwa mlango wake. Baba, wachia kwanza hapo.
Amen.
Tutaendelesha.
Amen.
Huyu ni mtu alifua mavazi yake.
This is somebody that washed their clothes.
Huyu ni mtu wa kwanza.
This is the first person.
Unaona iko na tashi, iko na uchafu.
Do you see this cloth? Is it dirty at all?
Oyai.
Huyu ni mtu wa kwanza huyu. Acha kuya hapo.
That's the first person.
Na njoo vile
And that's how
mkanisa mwenye alifua mavazi anapasha kuwa iko mweupe.
the church, those who wash their robe, you are supposed to be white.
Mm.
Mavazi meupe ni kusema kama una dhambi,
The white clothes, it means that you don't have sin. It's to say you don't have sin.
ni kusema uko mtakatifu,
It's to say you are holy.
ni kusema hata Yesu akurudia leo utaenda.
It's to say that even if Jesus came back today, you would go with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi hawafui mavazi zao.
A lot of people, they don't wash their clothes, their robes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtakatifu. Unaona iko mweupe sana.
That's a holy person, a righteous person. They are pure, they are clean.
Huyu atendake dhambi.
That person does not sin.
Huyu aendake hata mkujivuruga,
This person does not bother themselves
kujivuruga ndani ya dhambi.
to bother in sin.
Huyu ni mtakatifu.
This is a righteous, holy person.
Na Roho Mtakatifu inabakiaka ndani mwake.
And the Holy Spirit stays in them.
Baba, malizia 15 inasema nini?
Go on to 15.
15 inasema ya kwamba lakini nje ni imbwa
Nje ni imbwa na wachawi,
na wachawi, wazini
wazini na wauaji na wenye wanaabudu sanamu.
na wauaji na wanaoabudu sanamu na kila mtu anayependa uongo na
Kila mtu anayependa uongo na kuifanya.
kuifanya. Na kuifanya.
Nje kuna wizi,
Outside are the thieves.
kuna usharati,
They are the sexually immoral.
kuna kuvuta bangi,
There are those who are smoking weed,
kuna kunywa pombe, piko maimbo mtu
drinking alcohol. They are dogs
nje.
outside.
Au ni watenda dhambi.
These are sinners.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa pili, grupu ya pili, tuko mkanisa, niko natia magrupu.
The second person, the second group, we're in church, we're making groups.
Tunaenda kusoma
We're going to read
Ufunuo wa Yohana
the same book of Revelations
21 27.
21, 27.
21 Ufunuo Yohana mstari wa 27 inasema ya kwamba na ndani yake hakitaingia kabisa kitu chochote kilicho kichafu,
Yes. Yes. Na ndani ya Mungu au mbinguni hakutaingia kitu kichafu,
In heaven, nothing impure will enter.
wala yeye anayefanya machukizo na uongo,
wala ule mtu anafanya machukizo na uongo,
lakini wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Huyu mtu wa tatu, unaona alifua,
This third person, this person also washed.
lakini alifua mavazi yake.
Even though they washed their clothes,
Unaona iko mweupe, tuko ndani kama mweupe, tuko ndani.
it's not all white.
Huyu mtu wa tatu
This third person
anaweza lomba deni. Deni sio dhambi, si ndio?
can ask for debt, and debt is not a sin.
Dhambi sio deni,
Deni sio za
Sin is not,
deni sio dhambi.
ndio.
debt is not sin.
Lakini kwa ile deni ukwenda kulipa mwenye deni, unaweza mwambia kamata tu wako.
But in that debt, That person, and you go and look down on them by when you're paying them, that's a sin.
Ni dhambi. Wakati ulienda kamata deni, ulikuwa na furaha, ukavivala, ukapendeza, lakini kulipa ikakuwa nguvu, unaanza kumkwepa,
When you went to take the debt, you took it with joy, you were happy, you were grateful. But when you went to pay, it became something else.
unaanza sema uongo,
You start to lie.
hata njia unaigeuza njia ya kupita, unaanza pita ingine njia.
You even change your path. You start taking another path.
Hii ni dhambi,
That's a sin.
lakini ukumulipa na moyo wako wote haiko dhambi, lakini kwanza isemea maneno unaanza mkwepa.
But when you pay the person with your heart, that's not a sin. When you start escaping and talking a lot,
Njoo huyu mtu wa pili,
that's that person. That's the second person.
piko tu matashitashi
They stains
kumavazi yake, mwili wake njo mavazi niko nasema, mwili wa mtu
on their clothes. Your body, that's the robe that we're talking about.
inakuwa ndani matashi ya dhambi.
That's the cloth. It's stained. Your body is stained. It's stained with sin.
Tengeneza.
Fix.
Grupe ya tatu
The third group,
watatusomea.
we're going to read.
Tunarudia Ufunuo
We're going to go back to the book of Revelations
22. Shatia.
22:11.
22:11 inasema ya kwamba
Yes, mtu wa tatu huyu naenda kumtia hapa. Huyu ni mtu wa tatu.
That's the third person.
Angalia huyu mtu wa tatu gisa fanana.
Look at how the third person looks.
Angalia huyu mtu wa tatu.
Look at how the third person looks.
Mumwangalie mwa wote.
Are you looking?
Hii ni grupu ya tatu hii. Huyu anafuaka wala fuaki. Wacha nimutie hapa. Niko nataka kwenye ataonekana mzuri. Yes, soma baba.
mwenye kuzulumu na azidi kuzulumu,
Yes.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Njoo huyu mtu. Njoo huyu mtu.
Amen.
Njoo huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi grupe zote tatu tuko nazo.
These three groups are all things that we have.
Ziko ndani ya kanisa.
They are in the church.
Haziko hapa nje, ndani ya kanisa ndio ziko.
These are not outside, they are inside the church.
Tunawaona munatembea, munaenda, munaomba, lakini ndani ya moyo wenu
We look at you, we see you praying and going around, but inside your heart,
kuna jaa ndani
it's filled with
magereza.
prisons.
Munafungia watu wengi,
You are closed, you are imprisoning a lot of people.
munaweka watu maro yenu.
You are enclosing people in your hearts.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache mabaya.
Let's leave the bad things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilioitiwa,
When I was called,
Mungu aliniambia sikutumi kwa ajili kwenda kuambia watu mabaraka, waende waambie wageuke.
God told me that I'm not calling you so that you can go tell people about getting blessed. I'm letting you call you so that you can go and change people.
Tugeukie Mungu.
Let's change for God.
Mu manyumba yetu tuko aje?
How are we in our households?
Tuko tunatumikia Mungu, tumsifu Mungu.
We're serving God. Are we praising God?
Manyumba yetu hatuko tunashwana kila siku.
In our households, are we arguing every day?
Hatupane amani ndani ya manyumba yetu.
Are we not getting peace? Are we not giving peace in our households?
Ndio maana Biblia inatuambia wewe anataka kuchafuka, zidi kuchafuka.
Even the Bible tells us, those who want to stay dirty, keep getting dirty.
Chafukia huko kwako, usikuye kwa kuambukiza wengine.
Go get dirty in your household. Don't come and stain others.
Kwa kuwa wanatuambia tomate moja ikuoza, unaitia kwingine tomate za mzuri, zote zitaoza.
Because the word tells us, because one tomato, when
Wanakuwa njia moja.
Who's rotten and comes and joins those who are still okay and poisons them to all be rotten.
Tufue, tufue,
Let's wash.
fua moyo wako igeuke mweupe.
Wash your heart so that it can be white.
Wengi
A lot of people
wengi tunaona makanisa
that we see in churches, we are full, but
tuko tunajaa, lakini hatuna upendo.
we have no love.
Uko unaenda tetea unamteta mwenzako pembeni,
You are gossiping about somebody on the side.
unakataa ndugu yako alikufanya nini?
You are refusing your brethren. What did they do to you?
Tugeuke wana wa Mungu,
Let's change, let's transform, children of God.
tugeuke.
Let's be transformed, let's change.
Ndio maana makanisa hizi siku
That's why churches of today,
haiko Wakristo ndio wako na njia,
it's not Christians that are coming in.
wengi wako naenda kujificha ndani ya kanisa.
A lot of people are going into church to hide themselves.
Wale watenda dhambi wote wanajificha ndani ya kanisa.
All the sinners are hiding themselves inside the church.
Ndio maana kila siku
That's why on the daily,
tunasemewa kanisa zile ni kanisa gani?
we are being talked about. Those churches, what kind of churches are they?
Tunatukaniwa kwa jua wa Kristo,
We are being insulted because of Christians.
tunatukaniwa kwa jua wa pastor, tunatukaniwa kwa jua wa evangelist, kwa jua walimu, tunatukaniwa.
We are being insulted because of pastors. We are being insulted because of the evangelists and teachers.
Hatutaki kugeuka,
We don't want to change.
tugeukie Mungu.
We must change for God.
Waimbaji, mugeukie Mungu, mtumikie Mungu kwa kweli.
Singers, change for God. Serve God in truth.
Wa protokole, mgeukie Mungu.
Those who do ushers, serve God and turn to God.
Tuko wakati wa nyuma, tunafika wakati dunia inaenda isha.
We are in the end of times.
Wacha niwaambie,
Let me tell you.
Dimasha niliwaambia hujui saa yako utaendeeko, haujui saa yako utakufia.
The Bible says you don't know the time that you live. You don't know your time that you will die.
Jana mtumishi anatuambia kuna kwa mtu tulikuwa tunatumika naye usubuhi ya siku ya pili, ananiambia mimi niko manager wako, wenda tumika.
Yesterday the pastor told us there's somebody that we worked with.
Hii neno iko inanirudia kila siku mkichwa. Alitoka mkazi akaenda kasala, alikuwa Muislamu. Na vyake vikaisha.
There's a person that we worked with who went to, left work, went to pray, and then after that went to sleep and they didn't wake up.
Alienda kusinzia vikaisha. Na siku ya nne tulienda
And on Thursday we went to bury him.
kumzika, tulimwacha mule.
We went to bury him.
Piko mwingine, piko mwenye kwa mkumbuka hivi.
Is there anybody that remembers him?
Vya kwake vishaishia pale.
His things have ended there.
Na wewe na mimi niko hapa nikufa.
You as well. And me as well who's here. If I die,
Mke wangu anaweza nitupia pale, anaweza nikumbuka tena.
my wife will just throw me there and won't remember me.
Hata kamatana na mwingine, mimi nitakuwa nishasahabikana.
They'll take somebody else and I'll be forgotten.
Hii ni kweli nawaambia.
This is true that I'm telling you.
Niko mume kwa jua, niko mzima.
I'm a husband because I'm alive.
Lakini pumzi kutoka, wacha nitie ile shimo, taenda mi peke.
When the breath leaves me and they put me in that hole, I'll go on my own.
Na ile sheri shushu bitaishia pale.
Pale pale.
Babe banani bitaishia pale. Sukari. Nilikuwa namuita seme kitika, kalanga binaishia pale. Ninawaambia wana wa Mungu,
I'm telling you, children of God,
wacha tutakasie, wacha tuache dhambi.
let's be clean. Let's leave sin.
Kwa jua
Because we are living the end of times.
Wangapi wanatuacha?
How many people are leaving us?
Kwa nini ulitoa mbele ya Mungu?
What have you given to God?
Nini?
What?
Sio tu huyo mtu huyo nakwambia.
It's not only this person that I'm telling you about.
Piko mwingine mama alienda akamwambia watoto nenda pumzika, kaishia pale.
There's somebody else that told his children, I'm going to rest, and that was it.
Watoto kwenda kulamsha mama, wakakutana mama ashafariki.
And when the kids went to wake the mom up, they found her dead.
Huyo mtu alitengeneza.
Did that person fix with God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi niko jana niko naongea madam ananiambia. Asa kulikuwa bishop na mke wake
I heard about a bishop and his wife
wote walienda kukazi.
who were going to work.
Mke akarudia mbele ya Bwana.
Then the wife came back before the husband,
Bwana akabakia kukazi.
and the man remained at work
Akauliza mtumishi, kuna kila kitu.
and asked the pastor, do you have everything?
Sitaki watoto wangu wakose kitu.
I don't want my kids to lack anything.
Mtumishi akamwambia mama,
The pastor said, the servant said,
Amen.
kuna kosa chumvi tu.
there is no salt.
Akampatia pesa.
And gave her, the servant, the money and said,
Akamwambia mimi naenda pumzika
I'm going to rest.
kutoka kuuza chumvi,
When you come back from buying the salt,
ogesha watoto.
give the kids a bath.
Akaenda lala.
And then went to sleep.
Bwana kurudia,
When the husband came back,
akajua mama yanalala kule,
knew that the mom was sleeping
na yeye akaenda lala.
and also went to sleep
Saa 9 usiku inaenea.
around 3 a.m.
Yewe wako na nyumba mnavijua. Baba akamwambia yule bishop, akamwambia mama, geuka huku.
and told the wife, turn.
Kwenda kugusa,
When he touched her,
kutana mama shakuwa baridi ashafariki.
found that the body of the woman is so cold because she's dead.
Alaga mtumishi chumvi.
The woman asked the servant to go get salt.
Mama ule mama bishop akafariki.
The bishop's wife passed after that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitakase.
Let's cleanse ourselves.
Angalia mwenye uko naye shida,
Look at the person that you have issues with and go ask them for forgiveness.
wende mulombe msamaha, wende mwambia nisamee.
And say, forgive me.
Kama ni bwana wako,
If it's your husband,
kama ni mke wako, kama ni mtoto wako, wende mwambia nisamee.
if it's your wife, if it's your child, tell them to forgive you.
Kama ufanyi hivyo,
If you don't do that,
endelea kufanya dhambi.
continue to be sinful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kuzurumu na zidi kuzurumu,
Let the one doing wrong continue to do wrong.
na mwenye uchafu na zidi kuwa mchafu.
Let the vile person continue to be vile.
Neno la Mungu iko natuambia, sio Fabien iko nawaambia.
The word of God tells us. This is not Fabien that is telling you.
Hii ni maneno ya Mungu iko nashukia kushaba.
This is the word of God. It's coming down for a purpose.
Uzidi kuwa mchafu,
If you continue to be vile, if you don't want to change,
Kama hutaki kugeuka, uende ujivuruge mzambi.
continue to be in sin.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Walituambia siku mingi
We've been told a lot of days
Yesu anakuja.
that Jesus is coming.
Hatapiga hodi, hatakujulisha,
He's not going to knock and he's not going to let you know.
anakuja.
He's coming.
Na mwenye haki na azidi kufanya haki.
Let the one who does right continue to do right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye haki azidi kufanya haki. Njoo huyu.
Let the one who's right continue to do right.
Na mtakatifu na azidi kuwa kutakaswa. Amina.
And let the holy person continue to be holy.